Karibu mwana kabumbu, ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa kufuatia clip inayotrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii inayomuhusu shabiki wa Simba Sports Club anayefahamika kama GB64 kusema kama Simba itafungwa kwenye mechi ya dabi tarehe 20 na Young Africans basi watawapiga viongozi wao. Haji Manara ameandika kupitia Instagram yake, kiukweli kuwapasua tutawapasua, hilo halina shaka. Madundu na mambo ya kuwafunga kigoli kimoja kama cha mgonjwa wa sukari, Yanga hii ishavuka huko, tutawakanda kisawasawa. Lakini tunawaomba msipigane baada ya mechi, kung'uteni matako muondoke kimya kimya, na wananchi tutashiriki kikamilifu kuhakikisha hakuna fujo baada ya mchezo. NB anayewaponza nyie sio mangungu, ni kisauti na kubana bana pua. Nasikia na leo penati ya mchongo imewabeba. Manara ameandika kuhusu mechi ya leo iliyotamatika katika dimba la CCM Liti ambapo Simba Sports Club amelazimisha sare na EHF mara baada ya EHF kupata goli la kwanza la kuongoza. Mimi naitwa Ismail Mshana, unaweza kutuandikia kwenye comment hapo. Je, anachokifanya GB64 kuhamasisha watu wawapige viongozi wao kutokana na namna ambavyo matokeo wanayapata ni sawa? Lakini pia unaweza kutuandikia kwenye comment alichokipata Simba Sports Club dhidi ya EHF kuna muongezea ama kuna mpunguzia nafasi ya kushinda NBC Premier League? Na nikukumbushe tu Simba Sports Club hajashinda takriban michezo minne mfululizo. Mimi naitwa Ismail Mshana, hii ni Choice Sport TV.